Maboresho yanayofanywa katika stendi ya mabasi ya Tegeta Nyuki iliyopo Tegeta mkoani Dar es Salaam yamepongezwa na watumiaji wa stendi hiyo, ambao hata hivyo wameomba kuongezwa kwa kasi ya ujenzi na viwango vya ubora ili kuiweka stendi hiyo kwenye hali nzuri kuliko ilivyo hivi sasa. Wakizungumza na Kurasa wamesema kwamba wanahitaji kuona thamani ya kile walicholipia ushuru wa kila siku ndani ya stendi hiyo kikiwa kwenye uhalisia.
Hapa natakiwa waweke hata zege hapa. Waweke zege iliyokuwa nzuri, hata mvua ikinyesha tuwe tunakaa kwa usalama hapa.
Maboresho na muda gani toka yaanze?
Yana wiki sasa hivi. Ule kondo kama hivyo wadau wametengeneza hiyo, watarudi baadaye kutengeneza tena, lakini sio leo. Lakini si bado tunapata tabu hapa.
Hii hapa sasa hivi mnaona hivi afadhali, lakini kipindi cha asubuhi nadhani hata wewe kuja hapa usingeweza kutembea kutokana na jinsi tope lililopo hapa. Kwa hivyo tunaomba serikali na wamiliki wa stendi washirikiane ili waweze kutuboreshea stendi. Sisi tuko tayari kwa sababu sisi tunalipa ushuru, hatuna hata matatizo. Maadamu tunachangia basi na wao watuangalie sisi, kwa sababu tunapata shida kwa mabosi zetu katika magari yao. Tunaambiwa magari yanakuwa mabovu mara nyingi kutokana na njia.
Watengeneze kwa level at least hata ya lami. Kwa sababu stendi bado ina mashimo. Wamejuzi wameweka mavumbi lakini bado stendi ina mashimo. Mfano ile barabara ya kuzunguluka huku nyuma ya kutokea stendi bado ni mbovu, haifai. Tunaumiza magari ya watu. Matajiri wanatuona sisi kama tunafanya makusudi. Vipuri kila siku vinaongezeka siku ya service. Lakini kiukweli kwamba stendi ni mbovu na pesa tunatoa kila siku.
Tuendelee na Kurasa. Licha ya mamlaka kuifanyia marekebisho kero ya kurejesha uzio ambao ulikuwa umemeguka na kusababisha watu kuacha kuvuka kwa kutumia daraja lililojengwa katika eneo la Bondeni mkoani Dar es Salaam, baadhi ya wavukaji wanasemekana bado wanavuka chini ya daraja hilo, huku akitoa sababu ya kwamba pindi wanapovuka kwa kutumia daraja hujisikia kizunguzungu na presha kupanda. Wakizungumza na Kurasa, wakazi wa maeneo hayo wamesema kwamba ni vyema serikali ikarefusha uzio ili kukomesha hali hiyo.
Walivyotufanyia hivi, yani kwamba hata si wenyewe tunakaa kwa amani. Masuala ya ajali ajali sasa hivi kidogo yamepotea, ila yani kikubwa bado ni kwamba yani ndio kama unavyosema kuna watu ambao wanaforce wanapitia hivyo, yani kwamba ukiwaambia wanakwambia wana pressure wengine hivi na hivi, kwa kuvuka daraja hivi kwao yani wanakuwa na hofu yani. Wenza wanakwambia wana pressure na nini, ndio wanavuka hapa na sehemu nyingine kule mbele ya daraja kule.
Kuna njia mbili hapa, kuna njia ya vilema na kuna njia wale wanaojiita wenye nguvu zao wanapita kwenye ngazi, wengine kwenye vilema wanapita kwenye nani, lakini watu sio waelewa. Wamewekewa uzio pale, wameziba kuanzia kule mpaka kule serikali, lakini bado mtu anazunguka kwenda kuna nini. Hiyo sio akili. Mimi nilikuwa nawaomba watu kama wananisikia, nawaomba wavuke darajani, waepushe ajali zingine, maana mara moja moja sasa hivi wanagongwa wanaopita chini ya daraja, wanagongwa kweli hapo, wanapoteza maisha, tunawaona. Nilikuwa nawaomba jamani, serikali imetupa daraja, tulitumie daraja. Daraja ni mali yetu sisi wa Tanzania.
Tuko tunaomba tuongezewe fensi mpaka darajani na hii mpaka njia panda, ndio ingekuwa afadhali kidogo. Mtu hawezi kutoka hapa tena atembee kwa urefu mpaka njia panda hawezi kuvuka, au darajani kule hawezi kuvuka, itakuwa hawezi tena kuvuka kwa urahisi. Sasa hivi wanavuka, wanatoka ng'ambo ile ya pili wanakuja ng'ambo hii, wanatoka ng'ambo hii wanavukia ya pili. Ni kwamba na ajali ndio hapo zinatokea, kwa ajili wanalazimisha njia isiyotakiwa.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Hali ya usalama wa raia na mali zao katika daraja kubwa la mto Tegeta linalotenganisha kati ya mtaa wa Tegeta na Mtongani, pia ikitenganisha kata ya Wazo, inasemekana kuwa sio nzuri sana, hali inayomlazimu mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama mtaani hapo Bwana Mohamed Mawala kuanza kufanya operesheni za usiku kwa ajili ya kuboresha usalama katika eneo hilo. Akizungumza na Kurasa, mwenyekiti huyo amesema kwamba kwa sasa walau hali ya usalama inaimarika, japo kuna matukio ya hapa na pale ya kihalifu ambayo yanaendelea.
Wakati mwingine wanavizia, kwa hiyo wakivizia wanakuwa wametuwai, isipokuwa sasa bado na sisi tuko kwenye mikakati ya kuboresha ulinzi, kuhakikisha hata hiyo mipango yao ya kuvizia inapotea kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumepanga mikakati na mikakati mingine hatuwezi kuisema kwenye vyombo vya habari kwamba namna gani tutaenda kufanya, kwa sababu wahalifu wao wakishasikia na wao wanatafuta mbinu nyingine mbadala. Kwa hiyo sisi tunaisaidia nchi yetu kwa kipande chetu, kwa nafasi yetu na ngazi yetu ya serikali ya mtaa.
Na tunamsaidia mkuu wa wilaya wetu, tutamsaidia mkuu wa mkoa, lakini tutamsaidia mama kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama unakaa vizuri katika nchi yetu, lakini pia katika maeneo yetu ndani ya mitaa yetu. Tumejipanga na nimejipanga kama mwenyekiti na tuko vizuri kwa asilimia kubwa kwenye swala hilo.